Tembea. Akia Mungu mjomba, mimi nimekwambia ukweli, yani hata yani ufikiri unavyofikiri hatari. Yaani mjomba wewe mtu mzima umezunguka lakini kuna mambo kibao juu. Mjomba wewe umezurura na kuzurura, umezunguluka na kuzunguluka, lakini kuna vitu vingi hujaviona. Mjomba, yani huwezi amini huko nilikotoka huko kushuhudia mtu kwa macho yako mawili, mtoto akinyonya baba yake. Yaani mtoto akinyonya kwa mimi. Huko akimwambia basi mwanangu nyamaza, nyamaza, endelea kunyonya. Ndio midevu kabisa, ana usumu. Dunia imebadilika kweli. Mungu alisema itafika kipindi dunia itageuka chini miguu kichwa juu. Yaani kweli nimejionea kama Mungu na mtume. Aka Mungu saidi Mungu na mtume juu huko.
Wewe naona ushaanza kuwa mwehu.
Kufa kulala akiongea jambo huwa linanyooka kama lula. Sawa? Mimi nakwambia kitu cha ukweli, ndio maana nimekwambia mjomba, wewe bado hujazunguka. Na kama ukizunguka kwa Mungu na mtume saidi Mungu na mtume huko juu, ungeona vingi.
Mimi toka nimepata akili yangu mpaka leo, tangu nimefungua macho umri huu, mtoto nimeshuhudia ananyonya kwa mama. Wewe leo uje kuniambia kwamba mtoto anamnyonya baba, toka lini? Eh? Wewe wacha kuniongopea bwana, usinifanye mimi sina akili. Mimi pamoja na uzee wangu bado sijapotezewa, yani mawazo yangu bado yapo, akili zangu bado zipo. Sasa usinifanye mimi kama mimi mwenda wazimu. Bangi alikufai, uache. Na kama mjomba wewe ushaanza kuvuta bange, bange wewe litakutia wenda wazimu. Umeelewa? Hilo litakutia uchizi, kwa sababu zamani hukuwa na akili mbaya kama hiyo. Lakini sasa hivi nakuona unabadilika. Hivi kweli wewe unaweza ukakaa huko uje kuniongopea mimi hapa, uje kunisumbua sumbua hapa saa hizi asubuhi zote? Eh?
Tatizo lako mjomba wewe, mimi nishakuona. Hayo sasa matusi. Mimi na bangi wapi na wapi? Mimi nivute nsuba, mimi nivute nsuba, mimi nipige nsuba. Hapana mjomba. Na kama hutaki kuniamini mjomba, nyanyua kunguru zako, mguu wako mguu wangu, twende ukajionee mwenyewe kwa macho yako. Haki ya Mungu na mtume shahidi Mungu. Twende ukajionee mwenyewe kule. Ukute mtoto anavyonyesha, anakunyonya ziwa la baba yake. Wewe utakuniamini kwenye majambo madogo kama haya? Nimemkuta kweli mtoto akinyonya baba yake. Tena namwambia kabisa, basi nyamaza, nyamaza mwanangu, endelea kunyonya. Ah, mjomba wewe mbishi hatari.
Mjomba, nakwambia kabisa mimi nitanyanyua mguu wangu twende huko. Na kama sikuona, yani kama sikuona hayo unayosema hapa, hapa ndio mwisho wako leo kukanyaga. Nakwambia kabisa. Sitaki masiara mimi.
Nikwambia kitu mjomba.
Oh.
Mjomba, nakwambia vipi? Umeninyima mwanao hakika umeninyima. Na uongo ngudanganya. Wewe mjomba wangu utani upo, lakini hapa sikudangani. Mtoto ananyonya kabisa baba yake. Si mwanaume yule, si mtoto wa kike yule. Haki ya Mungu na mtume. Na mchanga hapa na lamba. Sijui kwa nini haki ya Mungu. Mimi nakwambia kweli, ninkuta mtoto akinyonya mko baba yake. Hasa unanibisia nini? Mimi mtoto mdogo. Mimi mtoto mdogo, nikudanganye wewe mtu mzima. Nimemkuta kweli mtoto akinyonya baba yake. Tena namwambia kabisa, basi nyamaza, nyamaza mwanangu, endelea kunyonya.
Usinifanye mimi kama babu yako, mimi ni mjomba wako, sawa? Lazima tuheshimiane.
Mjomba, twende ukaone huku. Ah, twende, si mbishi. Mimi nikudanganya mtu mzima midevu yote hiyo. Yaani tukamvipaka kwenye masikio.
Wewe huwezi kunisumbua mimi. Mimi ninajua kwamba mtoto ananyonya kwa mama. Wewe huwezi kunisumbua, acha ujinga.
Sasa wewe si mbishi. Kukusumbua kabila gani? Nakwambia twende. Haya twende ukaone huku.
Hebu niache bwana.
Ah, amepanika, amekuwa mkali kama ruba.
Bwana. Ah.
Haya basi, kama mwali basi, twende mjomba ukaone. Umesikia?
Sitaki bwana. Nishakwambia sitaki.
Basi twende mjomba.
Sitaki bwana.
Baba mkwe, wewe umeninyima mwanao, lakini mimi nakwambia ukweli.
Ah.
Uongo mimi kukudanganya mtu mzima kama. Haya twende basi.
Sasa nikwambie kabisa. Kama hayo unaoniambia Sio kweli. Mjomba hapa tena wewe kambi hapa huna. Nakwambia kabisa hapa marufuku kuja kulala na leo ndio utajua pa kuongoza wapi.
Nitarudia tena mjomba. Na kama ngikudanganya, ni bakola natafuta mwenyewe unichape. Twende ukaone. Yaani kama mwali naye twende mjomba. Nyanyuka eh.
Sasa usinivute bwana.
Ah, basi nyanyuka basi kidogo kidogo, mtu mzima wewe. Mjomba hujaona begi. Na utoe vitu vyako hivyo.
Hivi havitoki hapa. Achukui mtu yoyote hapa.
Hausewewe kusema mjomba kufa kumbe kuja kunitoa hapa kutoa majambazi kuja kuiba vitu. Toa hivyo.
Nakwambia hivi havitoki, achukui mtu.
Avibi.
Achukui mtu hapa.
Twende mjomba. Wewe unasema umeona vitu kweli? Hujatembea bado.
Linanichanga. Ona hii nini? Hii nini? Eti no. Hii nini? Unatazama nani? Eti
Twende mjomba.
Bwana wewe.
Mjomba cheki babu. Aya mjomba jione babu hayo. Bwana wewe mbishi kweli kweli.
shikamoo.
Marahaba mwana.
Mjomba nimekwambia hujazunguka wewe. Yala mjomba.
Wewe kweli moyo. Ndio maana nilikwambia wewe bange. Wewe umjui huyu kwa sababu wewe hapa mgeni. Sawa? Huyu mtoto afadhili Msisili.
Kwani kuna nini baba?
Huyu akili hana. Amekuona hapo unanyonyesha ndio ananiambia oh, kule kumjomba kuna mwanamume ananyonyesha.
Sasa mimi nilivyo
Huyu anaitwa Mama Nurat. Sawa? Mtoto wa Fadhili wa Msisili huyu. Jina lingine anaitwa Tunda huyu. Ha? Wewe kwa ugeni wako unakuja kunisumbua sumbua mimi pale bila sababu.
yaani ujue wewe mjomba ujue. Shida ndevu zile ndevu za kunichanganya mimi.
Sasa ndevu si changamoto tu. Ndevu kitu gani? Wewe unashangaa ndevu?
Sasa hapo kwenye kuchangamoto hapo ndo nilikuwa sijaelewa kama changamoto kumbe hata mtoto wa kike upata. Mimi sasa nilivyoona ndevu mimi kwamba kaandikwa huyu mwanamke huyu mwanaume.
Mama Nurat.
Be baba.
Samahani mwanangu, huyu bana mgeni. Alipita hapa akakukuta hapo umekaa. Basi ndo akaja kule nyumbani akaja akazungumza kama hivyo unavyosikia. Umeona, oh, nimemkuta pale mwanamume ananyonyesha. Umeona? Huyu ni mwanamke. Sawa ndio. Umemwona mwenyewe.
Mimi nilimuona lakini sasa bora mngekuwa unanishauri anyoe ndevu hizo.
Acha ujinga, nakwambia kabisa. Sasa twende ukatafute zile bakora nikakutandike.
Hapa mjomba apigwe mtu.
Wewe leo lazima upigwe. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Apigwe mtu mjomba. Yaani hapa ubaya ubwela apigwe mtu.
Lazima leo utapigwa. Wewe leo unapigwa.
Ondoke. Sisi ndo tuende huko mjomba.
Mjomba, nashukuru leo umenisubiri na nilikuwa na mazungumzo na wewe ni muhimu sana.
Mjomba, mazungumzo gani asubuhi saa hizi? Huu muda wa kazi mjomba.
Mjomba, mamako analalamika sana kuhusu wewe.
Bi mkubwa mimi nimemfanyaje? Mimi mbona sijamfanya kitu? Mimi sijamfanya chochote dada yako.
Sawa, haujamfanya chochote, lakini kuhusu hali yako hiyo, si 45 sijui nani, tunajifananisha kama mwanaume.
Si mliniambia nifuate maisha yangu? Mimi nimefuata maisha yangu. Kwani mimi nimekosea nini sasa mjomba?
Mjomba, sawa, maisha machaguo, na sio kila mtu ambalo analolichagua linakuwa liko sawa, kuna lingine linakuwa liko tofauti. We Mungu amekuumba mwanamke mjomba, Tena jina lako wazazi wamekuita Tunda. Ni mwanamke. Kwa mfano, si wanaume tunaweza kwenda haja ndogo tukiwa tumesimama. Lakini wewe ukienda umesimama unajikojolea. Kwa nini iwe hivyo? Mwenyezi Mungu ameumba tofauti. Badilika mjomba.
Sawa anko, nimekuelewa.
Umenielewa? Nisingependa kukuona na hali hiyo ambayo sijui 45 si 48, mimi hiyo singependa kuiona. Sawa? Mimi naondoka. Utaniagia kwa mamako.
Da mkubwa vipi?
Salama, karibu.
Fresh mzima?
Mzima za kwako?
Safi tu.
Ndiyo, karibu.
Asante. Da mkubwa, mimi nimekuja hapa, mimi siumwi, sina tatizo lolote, ila nimekuja hapa na shida.
Ndiyo, shida gani?
Shida yangu inafika wiki ya pili sasa.
Ndiyo.
Naona mabadiliko kama unavyoniona usoni.
Ah, ndiyo.
Sielewi shida ni nini. Sasa labda ungeweza kunifafanulia kidogo tatizo hili linakujaje?
Ah, hiyo shida au hiyo changamoto ni ya kawaida tu. Wakuta wanawake wengi. Cha kukuelezea hapo ni kama yaani hiyo shida yako inatokana na tuseme hormonal imbalance.
Hiyo hormone imbalance ndio nini?
Yaani binadamu wote, kwa mfano mwanaume na mwanamke. Kwa mwanaume anakopo na homoni mbili, hata mwanamke anakopo na homoni mbili, ila inategemeana. Kwa sisi wanawake, homoni ambayo inakopo iko juu au ipo nyingi zaidi ni homoni ya kike, na kwa wanaume homoni ambayo inakopo nyingi ni homoni ya kiume. Kwa hiyo hapo wewe changamoto yako homoni ya kiume imezidi, ndio maana unaona hali hiyo. Lakini hali hiyo katika mwili wa mwanamke haina madhara yoyote, ni kama tu hivyo zinaota hivyo, ila kwa hiyo kama unaona zinakukera zinakuboa kwa namna moja au nyingine, unakuwa unazipunguza tu, usijali kabisa. Ehe,
Sawa da mkubwa, nimekuelewa.
ndio.
Nashukuru, baadaye.
Aya, karibu.
Ah, bwana wewe leo umekuja na upuuzi gani? Manake wewe ukija hapa una mambo ya ajabu ajabu tu. Sasa leo ole wako ni uzi hapa, nakwambia kabisa. Mjomba, leo ndio siku ya mwisho. Siwezi kuwa na mpumbavu mimi.
Tatizo lako mjomba wewe. Unapenda mimi kunisi vibaya. Yaani kile nitapotoa mguu wangu kuja hapa kwa wema, wewe unanichukulia mimi kama mtoto mdogo, matani mengi. Lakini mimi sijakuja kwa matani. Hata mwenyewe mjomba huoni jinsi nilivyokaa poa leo. Yaani nilipo baridi kama maji kwenye mtungi.
Pengine hujavuta leo je?
Hapo ndo unapoharibu. Mimi sivuti nsuba mjomba. Mimi nsuba mimi sivuti. Haki ya Mungu na mtume, shahidi Mungu aliye juu huko. Haya, tuachane na hayo kwanza. Mjomba bwana, kitu kilichoka nileta hapa mimi leo. Mjomba bwana, mimi kutoka nyumbani mguu mosi mguu pili mpaka kufika kwako kama mzazi. Kumbuka wewe na mama yangu ni baba mmoja, mama ndo huyo huyo. Sijui umenielewa vizuri kunipilikana hapo. Sasa kitu kilichofanya nitoke nyumbani kunileta hapa, kilichoka nileta hapa kuja kukupa taarifa moja. Mimi bwana mjomba ni mtoto wa Kiislamu. Baba yangu Muislamu, mama yangu Muislamu. Ila sijui tu walifikiria hapa kuniita jina la kufa. Sijui walifikiri nini sijui. Sijui walikuwa wananitabiria ubaya ili mimi nikizaliwa tu nife. Lakini haya ndo mzazi nitasemaje? Sitaki niseme sana hapo. Lakini sasa mjomba, jambo ambalo lililoka nileta hapa mimi. Bana mimi pata mchumba.
Sijui umenielewa, mtoto mweupe.
Yaani do unalitafuta kwenye mwili wake.
Kwa hiyo mimi kutoka huko nguu mosi nguu pili kuja kwa shangazi, eti kwa shangazi, kuja kwa njomba, mama huyu, umeziwa, umenyonya ziwa moja na mama, kuja kukuletea taarifa hiyo. Mimi bwana njomba kutaka kuoa. Sasa hapa nataka ushauri, kama mama mwanao anataka kuoa, umejipangaje? Tuende maneno hapo.
Kama unaona umefikia kuoa sawa, lakini je, umejipanga? Kwa sababu usione wenzio wanakaa na wake zao ukafikiria ndoa ni kitu cha masiara. Sawa?
Kwenye kujipanga mimi sio kujipanga tu, kujikisu mpaka kujishoka tayari.
Kila kitu wewe kwa mama yako, kula kwa mama yako, kila kitu mama yako, alafu unataka kwenda kuchukua mke ulete pale, eh? Nasikia mpaka anakufulia nguo, manake unampa adhabu dadangu, sijui maana yake nini.
Mama ameamua
Si kosa lake kukuzaa wewe au imekuwaje? Nakuuliza, utakuja kufanya nini? Huna kazi, huna lolote, kula kulala.
kama jina langu sawa, kufa kulala. Sasa njomba, mimi hapa kukuletea wewe taarifa yako kutaka kuoa. Maswala ya kuvuliwa nguo na mama au kwenda kulishwa na mama, wewe anakuhusu nini? Au yamekujaje hapa? Kwani yule si mama yangu? Kwani mimi kama asiponilisha yeye atanilisha nani kwa mfano hapo? Na asiponifulia yeye atanifulia nani? Mbona kanitoa mavi kipindi nipo mtoto mpaka hapa mtu mzima. Mimi mtoto wa pekee kwa mama. Mtoto kama mama hakui. Sijui umenielewa vizuri hapo. Na mimi hapa nitakuleta taarifa kwamba eti kwamba mama ananifulia nguo, kukwambia wewe mimi nataka nioe. Au njomba wewe unataka mimi nife na upwiru? Ndio nia yako, nataka mimi nife na upwiru. Ah, sema kama nataka mimi nife na upwiru. Ah, niambie unataka mimi nife na upwiru? Yaani mimi kichupa kimejaa unataka nife nacho? Hicho kitu hakiwezekani, mchawi ndugu. Mimi bwana hapa nataka kuoa. Cha kufanya wewe unipe taarifa tuje, unanisaidiaje? Au ushauri wako vipi? Maswala ya kuvuliwa nguo hapa hakuna.
Kwanza unaambie maana ya upwilu kitu gani? Upwilu maana yake nini?
Ha?
Maana ya upwilu kitu gani? Upwilu huo, upwilu unaosikitika, upwilu nini maana yake? Mimi sijui.
Eh?
Hujasikia au vipi? Hiyo upwilu maana yake nini?
Eti upwiru bwana.
Unanicheka, unaniona fala.
Yaani mjomba kweli wewe bado hujaona vitu. Kwa hiyo mjomba unataka kuniambia wewe maana ya upwiru hujui? Tunasema siala mjomba, maana ya upwiru hujui.
Sasa ningejua ningekuuliza.
Wewe muongo, unataka niseme hapa nifunguke ili mradi unipige makofi kama ulivyokanipiga siku ile kwa dada Pendo mwenye videvu. Upwiru. Upwiru naiongelea kaka Mungu. Yaani upwiru ni mchanganyiko wa matunda. Tunaanza kwanza mchanganyiko wa miogo, sawa? Ukichanganya na korosho, karanga, halafu pale upwiru kusema siwezi jomba, kumalizia siwezi, naona aibu jomba, naona aibu
Wewe mwehu,
tena mwehu hatari. Ila ndio ukweli upo hapo. Upwiru ni mchanganyiko wa virutubisho ndani ya mwili. Unachanganya miogo, unachanganya nazi, unachanganya korosho pamoja na karanga. Hapo ndo unapata jibu upwiru. Kichupa kinajani. Upwiru. Mjomba, mimi sifi na upwiru. Na ndio maana nataka nioe ili upwiru litoke. Mjomba bwana, ujue bwana upwiru. Haya mjomba, tuache hayo. Kwa hiyo hapo sasa wewe ushauri wako. Hebu toa salamu kwa watu wawili hapo. Ushauri.
umeshajipanga?
Lakini umechongea cha maana kujipanga kweli. Sina kazi hapo na kuniona kunitegemea mama kweli. Halafu sasa mwanamke mimi nafanya. Mimi unajua mjomba nilivyosikia kuoa nikajua kujipanga, ni kujipanga ndani kwenye kumshughulikia mtoto wa kike huyo. Ndio nilivyokaa nikajua hivyo.
Da?
La pili ndo maana mimi sasa nikienda sokoni nikikuta nazi mbovu mimi siachi. Nachukua natafuna.
Wacha wewe.
Nikikuta miogo mimi siachi hata kama ilikopo miogo uchungu. Mimi nilikuwa napiga. Nikienda mimi nanunua karanga zangu robo nusu. Yaani nilifika kipindi mpaka na mama naomba hela nikanunue karanga. Nilikuwa najipanga. Sasa kumbe kujipanga nikajua kulimbukiza upwiru. Yaani upwiru ukakaa mwingi na kujipanga. Kumbe kujipanga kimaisha.
Haki ya Mungu anitume mimi jenga akili sina kabisa. Kumbe kujipanga kimaisha. Upo ile utanitoa roho. Haya njoo mimi sasa hapo kufanya kukuelewa. Kwa hiyo unani ushauri wako? Tuma salamu kwa watu wawili kwanza.
No, dadangu kapata hasara maskini.
Tena sala kubwa.
Haya, ujipange maisha mjomba, utafute kazi kama wanavyofanya vijana wenzio. Sawa eh? Uwe na uhakika. Sio tena akija pale awe wewe una umenelewa?
Mimi nimekuelewa vizuri sana mjomba.
Eh.
Kumbe kwa mkubwa la. Mjomba ndevu hizo. Kweli nakwambia kuwa upate masharubu na ndevu alafu uje kuota mvi. Nimekuelewa mjomba, asante sana. Kweli nilikuwa nakurupuka. Lakini mjomba nina kichupa na upwilu.
Acha ujinga bwana.
Ndio maana nilikuwa naharakia harakia. Upwilu na kabako.
Mke wangu unanikosea sana mimi.
Nakukosea mume
Sana.
Kivipi?
Sielewi.
Ndio nieleweshe nakukoseaje mume wangu?
Tumetoka mbali lakini.
Najua, ndio niambie, yani nakukosea vipi?
Toka mwali mpaka hapa tulipofika.
Umeanza mambo yako.
Sio nimeanza.
Sasa nakukoseaje?
Maana naona kama kuna vinong'ono unavipata kutoka nje, basi hata mimi hunijibu vizuri. Nisitendei haki mimi.
Ushawishi unakujaje? Naanzaje mwanzo?
Maana katika ule uzee mimi naona kama nazidi sasa, naweza nikanyua.
Mama wewe mwanangu, karibu.
Asante baba.
Naam mama. Karibu mamangu.
Asante, ni mwenzangu vizuri.
Hapana, hapana. Bwana wewe.
Baba.
Naam.
Kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Kitu gani tena hicho mama?
Ndio kuhusu mimi hapa.
Tukafanya nini tena?
Mbona kwa anavyojua mwanaume anayetaka kunioa hajui chochote kuhusu mimi hapa.
Lakini sasa swala hilo sio langu mimi. Swala hilo ungeongea na mama yako, yeye angekujibu vizuri tu, ungelipanga vizuri. Mpaka nilipate mimi tena.
Mama,
Mwanangu,
unafanyaje kuhusu Nurati?
Mume wangu, mimi kwa ushauri wangu, yule bwana hajui kama huyu ana mtoto. Ombi langu, ukishauriwa mwanangu, Nurati sisi tubaki naye nyumbani. Uende kwanza ukamwangalia yule bwana, kwa sababu wanaume wana tabia tofauti. Hujamjua bado mume atakuwa mtu wa yani wa aina gani, yani ana tabia zipi.
Nenda kapime kwanza upepo. Ukishaona upepo unaenda sawa, njoo chukue mwanao, hamna shida.
Ah, baba, basi ni waache na waongezee
Mimi tushamaliza hivi, nataka kwenda kwenye kahawa. Mama bwana.
Haya baba, mimi niko ndani, ngoja nikamalize.
Haya mama. Mamangu huyu bwana. Huyu ndo mamake Msisili ndo huyo.
Sijakuelewa kwenye kahawa tena.
Mimi nakwenda kwenye kahawa vipi tena?
Kwenye kahawa maana je, ratiba zako siku hizi sizijui. Mpaka sanga unakaa huko kwenye kahawa, mimi hapa nakaa peke yangu. Yaani umekuwa mtu wa kuwa mbali mbali na mimi tu sikuelewi. Bwana wewe.
Mke wangu, unafika wapi sasa? Unakwenda wapi sasa? Hatukupata makundeni tupate machokoni bwana.
Acha mambo yako, uwahi kurudi leo. Mimi sitaki mambo yako tena. Unafikiria mwenyewe ana mazuri.
Bwana Mwimbe,
Naam.
nadhani unafahamu fika kabisa binti yetu ana mchumba na posa tushapokea tayari, bado tarehe ya ndoa.
Naam.
Sasa bwana, mimi nimepata udhuru, majukumu haya nataka nikuachie wewe shemeji yangu uyasimamie.
Unatoka shemeji?
Mimi natoka kwa shughuli zetu za unajua tena utafutaji, nikaona hata nimeangalia huku kwangu kuna mapungufu makubwa sana, lakini kwa wewe na kuamini hivi sasa unaweza ukalisimamia hili likafanikisha.
Sawa. Mimi nimelibeba hili. Labda nikuage, maana hapo nilikuwa na ratiba ya kwenda kuna bondeni kule. Harakati kidogo za utafutaji.
Dada yako anatengeneza vihogo ndani humo bwana, usubiri ule.
Bwana, nanyanyuka tu kitandani.
Nakutana nayo hiyo hiyo.
Mihogo.
Ndio chakula chetu, tunamwachia nani?
Haya basi, ngoja nikutoe bwana. Asante.
Sio nikalia kimya nijibu. Hivi mimi nitakaa ndani kama mfungwa hadi lini? Mimi nishachoka kuishi ndani kama mfungwa. Mimi naye binadamu na haki.
Mimi nimekusikia mke wangu. Na laiti kama ungejua magumu ninayoyapitia, wala usingeweza kusema hivi.
Wewe unaona raha maisha naishi mimi. Mimi nishachoka mwenzio wa maisha nayoishi kila siku. Maisha ya kukaa ndani mimi nimechoka mume wangu, na mimi nataka nitoke nje nione huo mwanga wa Mwenyezi Mungu. Mimi kukaa humu ndani kama mfungwa mimi siwezi babangu.
Sawa, una haki ya kuzungumza hivyo, lakini mimi nakuomba uendelee kukaa humu ndani ili kuweza kuhifadhi aibu zangu.
Sasa kama mimi nilikuwa ni wakuolewa kuja kukaa humu ndani, nina haja gani mimi wa kuolewa? Si bora ningeendelea kuishi kwa mzee Msisili. Nilipokuwa naishi kwa babangu, nilikuwa na uhuru maradufu. Maana nilikuwa natoka hata nje kwenda kufanya kazi zangu, lakini sio humu ndani kwako mume wangu. Mimi nachoka. Mimi nishachoka mwenzio. Kwanza mimi niko nakuomba kitu kimoja. Mimi hapa nilipo leo naomba niende hata huko nje niende chooni. Nishachoka mimi humu ndani.
Tunda, mke wangu, ukisema habari za kwenda chooni huko nje itakuwa unakosea. Hebu jaribu kustiri aibu zangu. Si unanielewa mke wangu?
Kwa hata kwenda chooni na hutaki niende. Kwenda chooni hata hutaki niende. Sasa maisha hapa mpaka lini?
Mke wangu, sikia, naomba unielewe kwa umakini. Wewe kaa humu ndani, si unanielewa? Unanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama utakuwa umenielewa, na kuhusu hilo swala ulilozungumza la kwenda nje kwenda kujisaidia, endelea kuchukua kifaa chako hapo uweze kujisaidia haja zako zote. Mimi nikirudi safari zangu, basi nitachukua na kwenda kumwaga chooni. Sawa?
Kwa mwenyewe unajisikia raha hivi. Unajisikia raha kabisa, unajisikia unayoongea. Sawa, wewe si ndio utakavyo. Sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu, yaani kupitia hili leo niko tayari kuvunja jipu langu.
Kuvunja jipu lako? Sasa nenda wapi? Tulikuwa tunaongea hapo vizuri, umeinuka unaondoka.
Sikiliza, nimekwambia leo nitavunja jipu langu.
Jipu lako? Makubwa.
Wakati. Wakati.
Poa. Vipi baba?
Safi, vipi?
Fresh kwa kawaida.
Oya, wakati sikia. Yaani mara 10 ungenipeleka jela nikaitumikia serikali kuliko ulichonifanyia.
Sasa ukitaka jela iba chapo haraka. Jela unafika.
Wakati sikiliza. Tulifanya nini? Tuliongea nini na umefanya nini?
Ongea pointi.
Kukuamini mimi mjinga?
Acha hizo bwana wewe.
Kwani tatizo nini?
Wakati sikia, mimi na wewe tulipanga. Umeelewa vizuri? Tulipanga vizuri au sio? Fanya hivyo. Kwa nini umefanya hivyo sasa? Umefanya vile.
Kwani Chaugwadu kitu gani sasa pale?
Wewe sikiliza, wakati mimi ninaumia. Unaelewa vizuri? Sina raha.
Kwa
Wewe unafurahi unakaa na shemeji hapa. Safi kabisa, mtoto mzuri anang'aa. Mambo gani anifanyia wakati?
Chaugwadu, ngoja kwa kitu kimoja huyo. Umeelewa? Kwani yeye ana matatizo gani? Yeye ni mtoto wa kike. Tatizo ndevu.
Asa nawe ilikuwaje ukamtafuta mwenzio mwanamke mwenye ndevu?
Sikia wakati. Namuona shemeji. Ni mzuri huyo ujue. Anavutia, mtoto anang'aa.
Ya, lazima avutie, lazima ang'ae.
Sasa unaniletea vitu gani vile ndugu yangu? Mwanamke kama Kambale. Wakati.
Sasa sio mwanamke yule.
Wewe kuweza?
Mbona ni kitu cha kawaida tu sasa hivi?
Umesikia?
Wakati. Jiangalie. Fanya masialo rafiki wetu, mimi na wewe utakufikia bure.
Ah, nawe ilikuwaje ukamtafuta mwenzio mwanamke mwenye ndevu?
Aituma.
Kwa sababu alikutuma ndo ukamtafuta mwenzio mwanamke mwenye ndevu?
Yeye domo zege.
Majirani!
Nini? Nyoka. Nini? Mbona sasa sioni kitu?
Wewe Asnati, umekuja kufanya nini?
Yaani toka nimezunguka kia Mungu. Dunia simama nishuke. Dunia simama nishuke. Yaani sijawahi kuona vitu vya ajabu kama vinavyotokea humu ndani kwako. Wewe kwa mwanaume mwenzio?
Wewe inakuhusu?
Hata kama nusu ndo nishafika.
Sikiliza, umesikia Asnati? Naomba uondoke uende kwenu. Hapa hayakuhusu.
Yaani hayo maneno yote kinachokuma ni kitu kimoja tu. Mimi nikajua umeoa mwanamke mzuri, mwanamke si Mwarabu, kumbe umeoa mwanaume mwenzio.
Wewe hayakuhusu.
Kwa hiyo humu ndani mwanaume ndevu, mwanamke ndevu, mtoto ndevu kama kambale.
Wewe hayakuhusu.
Kumbe ndo maana ukitoka kikilango kimefungwa kama humu ndani unafuga misukule, kumbe una mambo yako humu ndani. Sasa nikwambie rafiki yangu, huu mtaa mzima huu utajua kama umeoa mwanaume mwenzio. Wewe wanawake wenzio, wanaume wanawake hujaona mpaka umeenda kwa mwanaume mwenzio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tafuta mabango. Umeelewa vizuri eh? Tafuta speaker. Pita ukitangaza ili dunia mzima ijue kwamba mimi nina mwanamke wa hivi.
Baba, sasa nikwambie. Hiki kijiji kizima hiki kitajua kama wewe humu ndani umeoa mwanaume mwenzio. Na hapa mguu nikitoka hapa, yaani break ya kwanza kwa mjumbe. Sijui unanielewa, aje kufanya search humu ndani kwako, inawezekana wewe hata watoto wetu unatuharibia wewe.
Sikiliza Asnati, hapa nyumbani kwangu. Nenda kwenu.
Na ndo naondoka, yaani utakoma. Nimeoa mimi, nimeoa. Unamfungia mtoto watu kumbe mwanaume mwenzio, mpuzi mkubwa wewe. Wewe utakuwa mwanaume.
Wewe anakuhusu. Wewe anakuhusu?
Na utanijua nakwambia.
Hilo. Baya.
Nyoka, ndani kuna nyoka.
Basi na wewe utulie. Sasa wewe ukitokaje ndani na wewe?
Nyoka.
Eh?
Nyoka. Ishu gani tena? Ile ile ndio mimi, kuna ishu nyingine.
Ni ishu ile ile ya kuhusu ile rafiki yako. Na kila nikimwelekeza akifika kwangu, kila nikimwambia hivi, yeye anasema hivi. Kila nikimwambia hivi, yeye anasema hivi. Sasa simuelewe rafiki yako.
Hivi mnajua kama mimi mnanichanganya? Kwa sababu yule nikiongea naye anasema kila kitu fresh. Nikija kwako wewe unaniambia kwamba ile issue vipi? Mnanichanganya. Kwa hiyo mimi mnaniweka kwenye kundi gani?
Sasa tunakuchanganya rafiki yangu. Na kati wewe ile kazi umeniambia niachie mimi hiyo kazi, mimi nitaifanyia kazi. Sasa shida iko wapi?
Ah, mwenzangu hapa bwana alishaingia ruba. Mimi naondoka zangu nyumbani kwangu.
Vipi tena?
Wewe uone kidudu mtu kashafika.
Alikuwa anaongea nini?
Ah, yule. Ah, kuna tu maneno ambayo tulikuwa tunaongea, nimuelekeza kwa kuna demu moja hivi. Ndio tumeishia hapo. Hakuna kitu ambacho ananiambia. Poa. Basi fresh.
Bwana mimi nashukuru sana.
Naam, karibu.
Asante. Bwana ujio wangu mimi kulingana na mesheni ile ulionipaga ile kuhusu masuala ya chumba.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi bosi bwana nishampata.
Umempata kabisa?
Bila wasiwasi.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Basi mimi nikwambie kitu kimoja. Vyumba vile pale bado vipo.
Naam.
Ehe, kama unavyoviona vyote bado havijapata watu.
Naam.
Kwa hiyo wewe tu.
Naam.
Ni wewe tu.
Mimi nasema hakuna wasiwasi.
Lakini kuhusu bei vipi? Umemwambia?
Si bei yako ile niambia, na mimi nikamwambia vile vile.
Mimi bei yangu ile ile. Na kama nilivyokuahidi, atakapokuja akitoa pesa tu, basi mimi na yeye tutajuana.
Ndio. Basi haina shida.
Kwa hiyo basi sawa.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Kwa hiyo unakuja lini sasa?
Mimi jioni ya leo nitakuja naye huyo mtu.
Utakuja na wewe?
Nakuja naye huyo mtu.
Basi mimi utanikuta.
Basi haina shida.
Utanikuta.
Sawa.
Ah, poa ndugu yangu bwana.
Basi haina shida bwana.
Ah, mimi nipo hapa najisikia sikia ovyo leo.
Haya, jioni tutakutana. Jioni tutakutana basi.
Bwana najisikia sikia ovyo leo.
Haya, sawa.
Oho, karibu karibu.
Ya, asante asante bwana.
Karibu. Unajua nilikuwa nakupigia simu hapa. Kumbe upo njiani.
Nilikuwa niko njiani bwana, si unajua.
Karibuni sana. Karibuni.
Asante.
Kiongozi. Ah, safi vipi hali?
Sawa, unakuwaje?
Safi, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Habari ya tangia jana bwana.
Bwana vipi? Bwana njema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa masizo nyumbani.
Salama kabisa.
Naam.
Ndio ule uje wetu sasa nimewaleta wale matajiri.
Karibuni.
Ah, asante. Habari yako?
Marhaba.
Bwana, huyu bwana ndio bosi wetu bwana.
Ah, ndio huyo.
Ndio huyo bwana.
Karibu bwana.
Ah, asante sana.
Karibuni.
Na yule pale ndio mkewe. Kwa hiyo ndio wageni nimewaleta. Wanahitaji chumba.
Huyu ndo mkewe.
Ndio mkewe.
Na huyu ndo anahitaji chumba.
Ehe.
Sasa ndugu yangu, ndio nini?
Naam. Nimefanya nini?
Hivi unavyoona ni sahihi kabisa.
Si nimeleta bosi anataka chumba.
Sikiliza nikwambie.
Haya.
Kweli mimi nahitaji wapangaji, lakini sio hawa.
Tatizo liko wapi?
Ndugu yangu. Sijui nikwambieje.
Kwa hiyo kiongozi, manake sisi tunakosa chumba kwa ajili ya hii changamoto, si ndio?
Hamujioni jinsi mlivyo? Hebu mwangalie wewe mwenzi. Wajukuu zangu watakapokuja hapa, sidhani kama watakaa vizuri
Lakini changamoto za kawaida tu hizi ndugu yangu.
kwako wewe. Bwana,
Naam.
ujio wako mimi nimeukubali hapa, umefika vizuri, lakini mimi nachokuomba
Mkubwa mwenzangu, haya mambo ya kibinadamu na haya mambo hata mwenyewe akupenda yule Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga.
wewe bwana si dalali,
Ndio.
wapeleke kwenye nyumba nyingine.
Na nimewaleta hapa kwa kuwaamini.
Wapeleke nyumba nyingine. Kwani nyumba ipo hii tu hapa kijijini nyumba ipo hii tu.
Sawa bwana, hamna shida.
Wapeleke kwenye nyumba nyingine huko. Hapa kwangu hamna chumba.
Haina. Na mimi jambo la kufurahi kwa sababu jamaa unipigia ndio kuna sehemu nilipanga chumba vile vile. Ina maana nikitoka hapa nitapeleka chumba chake. Lakini mambo unifanyia sio mazuri.
Nendeni huko, tayari kishapigiwa simu.
Mambo unifanyia bana sio mazuri.
Nendeni.
Kwa sababu hizi changamoto za kawaida sasa.
Wewe bwana tushapigiwa simu. Kuna sehemu kuna chumba vile vile.
Ah, sawa sawa, lakini sikupanga huko, nilipanga kwako hapo.
Wapeleke huko.
Mimi nilipanga kwako bwana. Yaani rafiki yangu kumbe wewe jau bwana. Huna lolote mwanangu.
Ndevu, hata mimi sina ndevu kama zile.
Bwana hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo sasa msingi hapa nyinyi pumzikeni. Jione kama uko nyumbani bila wasiwasi yoyote, mtalala hapa, mtaamka ili swala sisi tushughulikia mpaka tutafika mwafaka tu. Chumba mtapata, mna wasiwasi.
Haina shida kiongozi. Mimi nakutegemea sana kwa hili.
Basi wewe toa hofu, mambo yatakuwa mazuri tu. Mimi acha nikafanya dagaa tuje kufanya mipango mingine hapa.
Basi haina shida.
Haya sawa.
Sasa mke wangu,
Mume wangu.
mimi nilikuwa na wazo. Kulingana na hali uliokuwa nayo, kupita unasimama simama tafuta chumba. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wewe ungesafiri urudi nyumbani kwa baba, alafu mimi nihangaike naye huyu jamaa. Nikishapata chumba baadaye wewe utarudi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba umpigie simu mzee ili ajue ujio wangu.
Yule mzee ana shida. Kwa kikubwa ni kufika nyumbani. Kwa labda mimi niseme kitu kimoja. Ngoja tuombe Mungu kesho ukiamka salama, basi wahi safari na mimi niweze kuhangaikia hili zoezi. Sawa?
Ah, sawa, kikubwa dua.
Siwaze mke wangu. Itaisha tu. Sawa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia jana kuhusu binti yetu, maana hakukuta kama alivyonielezea na mimi nimekuelezea, lakini huenda kuna mengine labda nimesahau. Mwenyewe iko hapa, atakuelezea mlolongo mzima wa maisha ambayo alikuwa anaishi huko. Ni ya kusikitisha mume wangu. Mama Nurati, baba yako huyu hapo, mwambie kila kitu mwanangu, usifiche chochote.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio mama.
Sisi ndo wazazi wako, ndo tuna uwezo wa kukusaidia. Usifiche kitu mwanangu. Unanisikia? Usifiche kitu. Sisi ndo wazazi wako na sisi ndo watu wa kukusaidia wewe. Eleza kila kitu mwanangu. Mimi jana nimeumia sana. Nimeumia mno mwanangu, hukujua tu. Mimi jana hata kulala sikulala. Kwa ajili yako. Tunakaa tunajua wewe unaishi vizuri na ni muda mrefu toka umeondoka hapa. Nasema mwanangu yuko mbilini. Ameshika maelekezo yetu. Hebu muelezee baba kwanza.
Baba, kwenye ndoa yangu napitia changamoto nyingi sana. Kwenye ndoa yangu napitia ni kama yule mtu ambaye anaishi jela au ni kama, maana changamoto ninazopitia hata moto wa jehanamu na afadhali babangu. Baba, mimi tangu nimeolewa mimi wa kujisaidia ndani, kufanya kazi zangu zote ndani, mimi hata mwanga wa Mwenyezi Mungu mimi siuoni babangu. Kila kitu baba mimi nafanyia ndani. Juzi kati aliingia nyoka ndani. Nilitoka nje ili kuomba msaada. Nilipoomba msaada, majirani zangu walikuja, badala ya kunisaidia walibaki kunishangaa. Ndipo mume wangu alipokuja, alipoona ile fedhea, mume wangu aliamua tuame. Ndipo aliamua kwenda kwa madalali kutafuta chumba. Kila nyumba alikuwa anatupeleka babangu, huwezi amini. Wale nyumba anatukataa na wote wanakataa kwa sababu yangu mimi babangu.
Sawa mama, nimekusikia. Tulia, usihuzunike, usijisikie vibaya. Hapa ni nyumbani na tumekupokea, ila nitakupa ruhusa ya kukaa hapa siku hizi 3, alafu rudi kwa mume wako, maana hajakupa talaka. Hatuwezi kukaa na mke wa mtu ambaye hajapewa talaka.
Mume wangu, mtoto kaelezea maisha ambayo alikuwa ameishi huko. Maisha ni magumu ya kudhalilika. Leo tunamrudisha tena huko kweli mume wangu?
Bibi Nurati, hapa kikwazo ndoa, sheria ni msumeno, mbele nyuma, mbele, lakini unakata.
Hapana, hapana babu Nurati.
Ngoja, humu ndani mwanamume nani?
Hata kama.
Hata kama vipi, basi kuwa mwanamume wewe ulimalize, mimi naondoka.
Haya.
Mwanamume nani?
Mtoto wetu mmoja, kumbuka mume wangu.
Nasema hivi, huyu arudi kwa mume wake kwa sababu hajapewa talaka. Njia ya muongo fupi. Huyu mama kaeleza upande mmoja, lakini bado nina nafasi ya kumuuliza hata mume wake kwa haya. Mtu anaye anajisaidia ndani kama kikwama cha mbuzi. Kweli, si harufu tupu ndani. Lakini kaongea msema peka ndo mwenye sheria, lakini wangekaa wawili, huyu aongee na huyu aongee, ndo unajua. Lakini kuna pingamizi la ndoa. Huyu hajapewa talaka, mke wangu arudi kwanza mume wake, alafu tutajua mbele tunakokwenda huko. Huo ndo utaratibu wa kibinadamu alivyotupangia Mungu.
Umesikia mwanangu? Sio kama tunakukataa, lakini sheria ya ndoa inatukataa na sisi. Wewe hujapewa talaka, umesikia?
Ndio mama.
Maisha uliokuwa unaishi, mimi mama yako binafsi nimeumia sana, lakini hatuwezi kukuweka hapa kwa sababu umekuja huna uthibitisho wote wa kukuweka hapa. Barua tu ya kukuweka kama unakaa kwa muda gani, sisi hujatukabidhi. Isitoshe mtu wenyewe hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo sisi tunaogopa sisi, yani visije vikatugeukia. Wewe ni mke wa mtu, tumesha kuozesha sisi, sio kama hatukupendi mwanangu, umesikia?
Sawa mama, nimeelewa.
Ewa, hayo ndio maneno.
Mimi nimekuelewa mume wangu.
Umeona? Na mimi nasema hilo limekwisha. Mama, pumzika, baada ya siku 3 tutaondoka nyumbani. Tulimalize hilo ya aina hiyo.
Unajua mke wangu, bila kutulia hatuwezi tukatoka. Na tukisema tupende sana starehe tutapotea. Na unasemaje?
Kweli?
Kwa sababu unakuja kwamba wanakuja wageni kuja kujenga, afu sisi wenyewe sisi kujenga hatujenge. Kila siku tunapenda kula mipaja ya kuku, maana sisi tunakula nyama ya ng'ombe, afu inabidi fanyeje? Tubadilike. Tufanyeje? Tubadilike na sisi tuanze kujenga.
Wewe si ndo nikikupigia kisamvu na kasirika hapa.
Kisamvu hiyo ni mboga hiyo kisamvu.
Ah, Kati boy.
Wewe bwana Jogwadu.
Naona kama kawa.
Vipi hapo? Sasa hapa tumetimia mwanangu. Kwa vipi kichwa kidude kile pale kile? Ndio kauli. Hapo tumetimia. Maana sisi hapa tushajipangia wenyewe.
Waze mwanangu, limeisha hilo.
Bwana Ugwadu.
Karibu shem.
Ah, asante.
Egeye mbizizi. Mzee wa kufyonza.
Kama kawa.
Oya vipi bwana? Naona kama kawaida harakati vipi?
Safi, mambo vipi? Sham vipi?
Safi kwema.
Naona mmetulia wenyewe mna enjoy.
Nipangilie. Hatuna hata mtoto. Wacha enjoy kidogo.
Ah, mimi cha uvivu namjua. Yule mwishoni.
Ehe.
Kuna baya.
Unaona? Ehe.
Sema nini mwanangu?
Mchongo ya pesa tu.
Wewe mbona unapenda sana hela ndugu yangu? Eh?
Maisha yenyewe hapa mwanangu bila kufosi.
Wewe wakati sikia mwanangu nifanye kitu. Yaani hapa mimi yani sina utofauti na mtu ambaye amerudi jela. Yaani mnabukia furaha. Sababu jela sio kuzuri ujue.
Umefika?
Ah. Lakini kote nilikuwa nakuzunguka tu. Yaani ukweli ambao upo bwana, shemeji yako hapa hayupo. Nimeshamrudisha kwao. Na nimetumia akili nyingi. Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo kwao kwenda kupumzika ama kwao kwenda kulani nyumbani, sijakuelewa ipo kwao kivipi?
Unauliza nini sasa wakati? Yaani kaenda kwao manake simtaki tena. Na hapa ninapoongea mpaka simu yangu line nimegeuza.
Unajua ni vuruga ujue.
Wewe demu gani wewe mwanangu kama Osama bin Laden? Eh?
Chakula vyako sasa unawapa, acha mambo ya kijinga kama hayo mwanangu.
Ah.
Sasa shemeji, kuna kosa kwani nimekukosea?
Sio kunikosea. Ila kosa likuwa nalo na ni mumeo. Si unanielewa vizuri?
Sasa mimi kosa gani?
Wakati unajua kuna vitu vingine unavifahamu lakini unaanza kujitoa ufahamu.
Ngoja kwanza, sababu ukiniambia mimi nakosa kukutafutia, nakosa sijaje kukushikia au vipi?
Tulipangana wewe nitafutie mwanamke wa vile. Eh?
Huyu bwana huyu.
Sasa sikiliza, umesikia? Wakati pale mimi nishahama pale.
Unajua unakuwa kama Tabora vile.
Au tulie sasa. Ile sehemu mimi nishahama. Sasa hivi niko sehemu nyingine. Au sio? Hivi nimekuja hapa tu kwa upendo tu wa rafiki yangu.
Mhm. Mimi nimetoka mbali bwana. Tanzania.
Elewa vizuri. Sasa isije ikatokea siku nyingine mwanangu kacheza mistake kama ulioicheza. Yaani hiyo mwanangu itakuwa sikuelewi kiukweli. Nimekuja tu kukupa zile location ambazo mimi nipo. Mimi niko kutoka Mwanambaya. Sababu kule nishahama. Kutoka Mwanambaya unaingia hadi Luzando. Kuna mafremu upande wa kushoto.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Kuna nini? Kuna fremu. Pale kuna hardware. Kwa hiyo ukikosi kushoto utahesabu nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ndio niko pale.
Sawa, lakini sasa hiyo nyumba yako hiyo haina namba?
Namba za nini sasa mwanangu?
Nyumba kibao zina namba ujue.
Nimekwambia ukifika pale tu mwanangu mimi unanikuta. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo mwanangu, mimi sijaja kuchelewa.
Mimi nimekuelewa.
Shem.
Oh.
Mimi bwana nimekuja tu mara moja hapa.
Lakini hujanijibu.
Sasa nikujibu nini wakati nishakuelekeza? Unachotaka nikujibu nini? Nimekwambia yeye ameshaenda kwao na sina mpango naye. Na simu nimeshageuza line. Ndio hivyo basi ndugu yangu. Shem.
Oh.
Bye.
Bwana Ugwadu.
Ola.
Unajua huyu bwana huyu. Huyu anazingua huyo kwa sababu kuongea hapa kujibu hajajibu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, wazima.
Kwema, habari yako?
Salama shemeji, nimemkuta.
Yupo.
Samahani kwa naomba uniitie.
Sawa. Mme wangu. Mme wangu. Kuna mgeni wako.
Mgeni tena? Karibu. Wema sijui.
Kwangu mimi sio kwema, sijui kwenu.
Shida.
Shida ipo kwa rafiki yako. Shemeji, rafiki yako hapatikani kwenye simu. Na mimi mwenyewe na matatizo makubwa. Naomba shemeji unisaidie niweze nimpate rafiki yako.
Sasa wewe yani ndo mke afu unasema wewe jamani. Afu sasa mimi nitamjulia wapi na nitamuona wapi?
Shemeji, kuna changamoto zilitokea kwa rafiki yako aliniambia niende kwetu. Na kama unavyomjua mzee Msisili, amenifukuza hataki nikae pale nyumbani kwake kwa jinsi hii hali yangu unavyoiona. Na ameniambia nije hapa kwako naweza nikapata msaada shemeji.
Lakini wewe si ndio mkewe? Kweli mumeo usijua bwana alipokwenda.
Shemeji, mimi sipajui alipo. Mimi ningekuwa napajua shemeji, wala mimi singekuja hapa. Mimi sipajui.
Sasa mimi ninapajua vipi?
Mme wangu. Huyu amekuja kwako anataka msaada. Na msaada wake ni kumpata wewe rafiki yako. Usiniulize utampa msaada gani. Inabidi umsaidie umpeleke alipo huyo rafiki yako.
Sipajui tatizo. Kama ningepona pajua mimi ningempeleka.
Usiseme hivyo mme wangu. Tena usiongee kabisa hilo neno sipajui, unapata dhambi. Hebu muonee huruma dada wa watu. Muonee huruma hiyo hali yake aliyokuwa nayo hapo. Mimi nisingekaa kumkingia huyu kifua kama angekuwa ni mzima. Angekuwa mzima ningejua ningeenda sehemu yoyote ile kuishi. Lakini kutokana na hiyo hali yake hawezi kupokelewa na mtu yoyote. Na kama mwenye huu mzigo yupo, kwa nini asipelekwe?
Yupo, lakini mimi sipajui anapokaa. Sasa nitafanyeje?
Hivi uone taibu unavyoongea. Hakuja kukuelekeza hapa mume wangu. Hivi nyinyi wanaume kwa nini wakatili hivyo?
Hapo sasa mume wangu, hata mimi unanitia wasiwasi kwamba litakapokuja kunikuta utanitelekeza. Kama unashindwa kumuonea huyu dada hapo huruma na hali yake, vipi itakuja kwa kwangu mume wangu? Hutanifanyia kama unavyomfanyia huyu dada?
Wewe unapigania kwa mwanamke mwenzio.
Lazima nimpiganie, ndio, kwa sababu mwanamke mwenzangu. Hali yake ndio inanishawishi mimi kumuonea huruma, sio yeye. Angekuwa mzima angeenda popote pale angeishi. Kivyovyote vile angepambana angeishi. Hivyo nani anampokea?
Wewe unasema mimi nimsaidie, sema nake.
Mpeleke kwa mwenye mzigo wake.
Mimi kwa ni mzigo wake sipajui. Kwa hiyo kama mimi kumsaidia kwangu, nitamchukua nitamweka ndani. Wewe utatoka.
Sawa, mimi nitatoka.
Ah, mbona mulipanga?
Subiri kwanza, mimi nitatoka. Ndio tulipanga. Mimi nitaondoka sawa. Si unashindwa kumsaidia mwanamke mwenzangu eti kwa sababu tu ya upumbavu wenu. Kama alikuwa hamtaki, kwa nini alimuoa? Sasa hivi ndio amuone kwamba hafai. Mimi ndio nitatoka kwa niaba yake.
Sikia basi.
Ah, jamani, sijaja hapa kwa sababu mlumbane, hapana. Mimi nimekuja hapa nataka tu msaada wenu, mnisaidie basi. Sijaja hapa kwa sababu mgombane, hapana.
Sawa, mimi nitamsaidia.
Nitashukuru sana shemeji. Tena nitashukuru mno.
Ila sio peke yangu, bidi tumsaidie wote.
Kama kumsaidia yote hamna shida. Muhimu tu asaidiwe, apatikane mume wake alipo akaishi naye.
Nyanyue.
Nani kwa dada? Pole.
Lakini kuna utamu huko, ah, kimya. Kuna matatizo ndio kama hivi. Mbebe begi tu tumsaidie.
Naleta makasiriko yako. Ah, twende.
Anembeza usingizi tu, twende. Chaugwadu. Chaugwadu.
Oya, oya.
Ah, Chaugwadu.
Ah.
Chaugwadu.
Niambie mchizi boti.
Chaugwadu. Vipi mwanangu, kama kawaida.
Shemeji, labda nimuulize kitu mume wangu. Kwa mume wangu hata na wewe umeamua kunitenga kama jamii inavyonitenga. Basi kama wewe unipendi, basi jali hata hiki kiumbe chako nilichokibeba tumboni. Najua unaona fedhea, lakini nakuomba mume wangu tusaidiane kujali hiki kiumbe. Babangu kanifukuza, wewe naye unataka kunifukuza, nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi na hali kama hii mume wangu? Nitaenda wapi?
Wakati. Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Ah, tuliongea nini unafanya nini?
Sio muda wa kukaa kumlaumu mwenzio. Kabla hujamlaumu mume wangu, hebu fikiria kwanza maamuzi yako wewe mwenyewe unayofanya unaona ni sahihi. Huyu ni mke wako. Hebu iangalie kabisa hii hali yake. Wewe unamkataa. Baba yake nyumbani amemfukuza aende kwa mume wake. Unatarajia huyu aende wapi? Na hali yake aliyokuwa nayo, nani atakayempokea huyu hapa jinsi alivyo sasa hivi? Huyu ni mke wako na ameshafika kwako.
Hayo yote kataka mumeo.
Sikia chakula kwa kitu moja. Sijakushikia panga, sijakushikia kisu, nilikuonesha ukamkubali. Sasa umemjaza, umemkimbia, kwao ukafukuzwa. Baba, mimi kusema ukweli, matala siyawezi. Huyu nilikuwa naye mimi ananitosha.
Wakati.
Na ngomba nikamchukua nikamleta hapa.
Hivi unajua kabisa magumu niliyoyapitia mimi kuhusu huyo? Eh?
Magumu gani shemeji? Magumu gani ambayo unayapitia? Magumu yapi?
Labda niulize swali moja. Hivi nyinyi mmejisikiaje mlivyotoka kwenu mfuatana wewe na eh?
Si vizuri kabisa, ni faraja kabisa. Eh? Mimi napata faraja gani kipindi nakuwa natembea nao? Eh?
Kwa sasa hivi upati faraja. Ila mara ya kwanza ulipata faraja. Sema nani? Kwa sababu mara sasa hivi faraja ni hakuna. Sababu sikashaharibika. Ila mara ya kwanza chips ngo zinaendelea, vidali ngo vinaendelea. Ugwadu. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kugombana na sio vya kulumbana.
Nyinyi hapo mkitembea barabarani mnajisikia faraja. Au sio? Nzuri, mlimbwende na kila kitu. Ila mimi nikitembea na wewe nijisikie faraja, ndio? Acha hizo bwana.
Kwa hiyo sio mtu haupo sasa ongea na
Wewe mbona hujaoa mtu kama hivyo?
Na kitakachomkuta huyu chochote, wewe ndio unahusika. Usichoshe akili sasa. Dada, kwa mume wako ndo huyu. Atakachokufanyia mume wako, ugali na kisamvu, kila kitu vumilia. Muhimu ushafika kwa mume wako.
Wacha wale.
Tuondoke bwana yeye. Ah, rafiki gani?
Maisha mpaka lini?
Kweli baba, mimi nimehangaika zaidi ya siku tatu mzima namtafuta, lakini ikashindikana. Kaona labda nije hapa kuja kumuulizia, hivi mke wangu kwani yupo huku?
Siku tatu hujamuona mke wako, si ndio?
Ndio.
Yuko wapi?
Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe nilienda kazini. Niliporudi ndo nimemkuta mtoto tu yuko peke yake nyumbani analia. Mzee ndo akupigana sasa.
Nataka mtoto wangu. Hizo kulete kulete zako sitaki kuzisikia hapa, aje mtoto wangu. Wewe uko sawa kweli? Kichwa chako kiko sawa?
Mimi niko sawa mzee.
Wewe hauko sawa. Wewe tu kama hili unajibabagiza mikoti nini? Uko sawa?
Baba, tuzungumze kuhusu habari za kumtafuta binadamu.
Kumtafuta nani? Ah, nini? Haya, alivyotoka hapo nyumbani kwako, mtoto wako umemkuta hujamkuta?
Wangu nimemkuta yuko peke yake na ndo maana nikashangaa. Kwa nini yuko peke yake? Nimuuliza,
Ila mtoto wangu mie hayupo.
ndio mtoto wako yeye yupo.
Wa kwako wewe?
Yupo.
Nataka mtoto wangu. Kwanza angalia ulivyo. Wewe unaonekana kabisa muhuni. Nakwambia mimi, wewe ni muhuni. Angalia koti joto kama hili, lakini unavaa mkoti kama huu. Unajifunika nyungu. Wewe ni muhuni kabisa kabisa, yani. Wewe muhuni. Hizo kulete kulete zako sitaki kuzisikia hapa, aje mtoto wangu. Kinyume cha hapo tutaonana wabaya.
Mzee, mimi nitarajia tunakuja hapa, tunayapanga tunatafutaje mtoto.
Sina haja ya chochote. Nachotaka mtoto wangu. Wewe wako yupo, wangu mimi apotee hivi hivi tu. Kama sijamwona mtoto wangu utatafuta pa kukaa wewe. Unaelewa? Tena nasema toka mbele ya macho yangu, sitaki kuona. Toka. Toka. Toka! Uniletee mtoto wangu alikuwa hai. Utatafuta pa kukaa wewe. Utatafuta pa kukaa wewe. Jini kisirani wewe. Jini kisirani unasemaje? Shenzi wewe. Unakuja kusema nini hapa? Nifikiri unasema nini la maana. Fyako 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 fyako. Mwana Isaya wewe. Hapa nataka mtoto wangu, vinginevyo utatafuta pa kukaa. Paka mweusi wewe. Miau! Miau!
Ujue sijakuelewa.
Ni
Nikwambie nini?
Ah, uongea mule ndani wewe.
Mimi sina kuongelesha fopo bizo una chat.
Ah, naona kuna nimeiacha.
Nilikuwa nakwambiaje? Leo wakati nimeenda huko sokoni nimekutana na Tunda.
Tunda.
Ndiyo Tunda. Tunda huyo huyo wa rafiki yako huyo. Nimekutana naye, sijui bwana Ugwadu.
Ndio bwana Ugwadu ndio mkewe yule.
Nimekutana naye. Kwa hiyo ndio umwambie rafiki yako kwamba mimi Tunda nimemuona. Alafu nimemuona kabisa kwenye mama ntilie. Yaani inaonyesha kabisa kwamba pale anafanya kazi pale au yeye ndo mwenye huo mgahawa.
Mke huyu bwana Ugwadu.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo yeye ndio kachagua kazi hiyo ambayo kaiona kwake ni nzuri. Ila sio mbaya, haina shida. Sema nini? Fanya haraka haraka basi.
Nifanya haraka haraka.
Muda
Muda ni
wa kula.
unakulaga saizi au?
Ah, isiwe kama jamaa kula tuisha saa 12. Chakula cha mchana kilikuwa saa 11. Sasa naona sisi ndo wale wale
Kwa hiyo unataka chakula cha usiku ule saa ngapi? Saa 11 hiyo hiyo.
saa 1 tu. Sema sio mbaya.
Ndo natoka hapo.
Poa. Nipo ndani.
Ndo naenda kuchat na hivyo videmdem vyako.
Babu, sio hivyo. Tetea moto.
Jishaue.
Ndio hapa. Kodi wenyewe. Shemeji.
Nyie tena hadi huku. Hey.
Hapana, hapana shemeji.
Baba Umi.
Maumi, tuliza kwanza. Kweli maswali ya kuniuliza mimi kulikoni hadi huku kweli?
Nini? Baba Umi, nimekuachia mtoto wako, nikakwambia usinifuatilie maisha yangu, kulikoni hadi huku? Na alikwambia nafanya kazi hapa nani?
Ah, shemeji wewe. Unajua ukali usaidii chochote, umeelewa? Kwa hiyo mara kwanza ulikuja nyumbani mimi kistaarabu, na nikakupokea, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi hapa ili kwa kila mtu inamkuta. Kiufupi nilichomleta mimi hapa kuhusu kiumbe.
Shemeji, siri ya kati ajuae mtungi, lakini sio huyu. Siri ya Baba Umi naijua mimi.
Mama Umi.
Sio kwa huyu mtoto.
Baba Umi, uliniambia nikuachie mtoto wako nifuate maisha yangu. Bado tu naendelea kunifuata. Na leo kuelekeza ninapofanya kazi hapa ni nani?
Ah, shemeji mambo ilikuwa. Unapoendea unajua kuendea sio. Sikiza, wewe bado. Sio ndio huyo hapa. Yaani umemaliza muondoke. Ndio ndo kazi zangu. Shemeji. Kwa hivyo.
Mama Umi. Naomba unielewe kwa umakini sana. Kwanza hebu naomba usahau yote yaliyopita na tugange yajayo. Mimi Mama Umi kiukweli nipo kwenye kipindi kigumu kwenye malezi ya huyu mtoto. Na shida ninazozipata Mama Umi zinanifanya wewe kukutafuta popote pale ulipo. Mama Umi, kwanza niko chini ya miguu yako. Naona kama kuna jambo gumu lolote ambalo mimi nilikuwa nakufanyia, naomba unisamehe.
Kwa kujua magoti ni Mungu. Simama.
Mwacha apige sababu sio unavyotaka. Mwacha apige.
Kwa kujua magoti ni Mungu. Simama.
Kwa unafurahi, chiki mtoto jinsi alivyokuwa hivyo. Toka lini mtoto kama kibanda mtoto wake? Shika hapo wewe. Mtu basi mtoto mwenyewe atamchike.
Shemeji, sasa mimi nimeelewa. Ni kweli mwanangu anateseka.
Kumbe ulikuwa unajua. Kwa nini ulikuwa unanyamaza kimya? Wewe ulikuwa unakaa hivi, je, ukifanya hivi wewe ungekubali? Kwa bwana Ugwadu, mimi naondoka hiyo. Kiufupi tu. Amen.